Ya leo nataka tuweze kutazama kitu kinaitwa sonona, maradhi ya akili katika jangwa. Tutaitazama sonona, na hii tunaweza tukaitazama kwa taratibu sana na tukaitazama kwa siku kadhaa, kwa sababu watu wengi wanapitia hii changamoto katika maisha yao. Sonona ni sononeko, kushuka kwa hisia. Tutajaribu kuona jinsi hali yake ya mambo ilivyo. Huu ni ugonjwa wa akili unaoleta mabadiliko ya kushuka kwa hisia, kama nilivyokuwa nikieleza. Kushuka huku kwa hisia kunaambatana na fikra ambazo mara nyingi zinakuwa ni fikra hasi. Fikra hasi hizi zinapelekea huyu mtu kushindwa kujumuika na watu wengine, kushindwa kuwa mtu wa jamii, kuwa mtu wa kuhusika katika mambo yanaendelea katika jamii. Kwa hiyo ataanza kujitenga. Ni ugonjwa unaowasumbua watu wengi sana bila wao kujua, na bila shaka hata ndugu zao pia watashindwa kujua. Ndugu anaweza akasema siku hizi ana tabia ya kukaa mwenyewe chumbani, siku hizi ana tabia ya kujifungia mwenyewe, siku hizi ukiongea sana na nyamaza tu. Lakini zaidi ya watu milioni 300 duniani kote, tafiti zinaonyesha kwamba wanapitia hii changamoto. Japokuwa katika nchi yetu ya Tanzania hatuna takwimu hasa sana za kuelezea, lakini bado tafiti zinaonyesha kwamba sonona ni kati ya magonjwa makuu ya akili yenye viwango vikubwa sana katika jamii yetu na kuleta athari kwa watu wetu ambao tunaishi nao, ndugu zetu na jamaa zetu. Mambo mengine ambayo yanaweza akaambatana na huyu mtu, kwa sababu tulisema kwamba hisia zitabadilika, inawezekana akapata wasiwasi au tashwishwi, kuwa na ile na hofu na harara ya kutokukubaliana na kinachoendelea, na inaweza ikaenda zaidi kutokana na kusababishwa na vitu vingine, labda utumiaji wa vilewesho na utumiaji labda wa pombe, inaweza ikaingia katika kuonyesha uwezekano wa mtu kufikia katika hali kama hiyo. Utafiti katika jamii ambayo ulifanyika Dar es Salaam, mahojiano ya watu kadhaa, iliweza kuonyesha kwamba watu wawili mpaka wanne katika watu 100 wanapitia hii changamoto, sawa sawa na kama asilimia 2.4 mpaka asilimia 4.1 katika jamii mazingira ya Dar es Salaam, kulingana na tafiti moja ilifanyika. Kwa hiyo sonona pia inaambatana na magonjwa mengine, magonjwa mengine ambayo tunasema ni magonjwa sugu, non communicable disease, yale magonjwa ambayo tunayapata tukishapata ule umri mkubwa kuanzia miaka 40 kwenda kule, yale magonjwa ya familia zetu ambayo huenda ni ya kurithi. Magonjwa inawezekana ikawa ni kisukari, inawezekana ikawa ni yale magonjwa ambayo wakati mwingine anatumia dawa kwa muda mrefu kama kifua kikuu, au mtu amepitia changamoto ya maambukizi kama virusi vya ukimwi, ambapo inahitajika ahudhurie kliniki sana na akae sana kila siku kufuatilia taratibu za tiba, inaweza ikampelekea akaingia katika changamoto ya sonona, na hiyo ikawa ni mojawapo ya visababishi. Na Watanzania walio wengi katika vipindi tofauti katika maisha yao waliwahi kupitia hii changamoto. Huenda wakati fulani wa migogoro katika ndoa yako, huenda wakati fulani ada ya watoto inashindikana kupatikana kirahisi, huenda wakati fulani ni kijana, basi vijana wanasema amepigwa kibuti, kakataliwa na mwanamke au mwanamume, kaambiwa it's over bwana, imeisha. Au anashuhudia tu kwenye mtandao wa kijamii mtu anafunga ndoa kule, anaweza akapata hii changamoto kwa siku kadhaa, na wengine ikajikuta inapelekea mambo mengi zaidi kuweza kutokea. Kwa hii hali inawapata watu kutokana na maisha ambayo tunayaishi. Biashara zetu hazijaenda vizuri, tumepata hasara kubwa sana. Mashamba ulioyaandaa kwa kiasi, kwa pesa nyingi sana, yameingia hasara. Mvua labda imenyesha, mafuriko hapa katikati yalitokea yakaleta changamoto na adha katika jamii na familia zetu. Huenda kuna mtu mambo yake yaliharibika sana, mpaka leo anasema toka ile tukio lililotokea hajakaa sawa sawa, toka ule msiba uliotokea, msiba ule wa ghafla ambao sio kwamba mtu alikuwa anaumwa. Unaona tu mtu anatoka nyumbani vizuri, alafu unaambiwa wameshampeleka hospitali, amepata ajali, amefariki pale pale. Inaweza ikachochea mambo mengine kama hayo na hali ya mambo ikaharibika. Sasa je, wajua kwamba watu wengi wenye sonona hawajawahi kupata tiba? Hili ni swali najaribu kuliuliza. Na hawajawahi kupata tiba kutokana na sababu kadha wa kadha. Nitakwenda kuzisema hizo sababu basi ambazo kwa nini watu hawapati tiba, kuona kwamba ipo haja ya kupata hivyo. Sababu mojawapo ni kwamba inakuja kuonekana kwamba sonona sio tatizo, sio ugonjwa. Na watu wengi wanachukulia tu, ana tabia za uvivu uvivu siku hizi, ana tabia za kisirani sirani tu siku hizi, huyu ndivyo jinsi alivyo. Kwa hiyo tunampuuza tu, Tunampuuza. Watu wengi wanaanza kujilaumu na kufikiria kwamba labda wao ni wadhaifu. Jua siku hizi nimekuwa mzito mzito sana. Wengine ni ile oga wa kutafuta msaada, na hii nimekuwa nikiongea kila siku. Hivi mimi ninavyoonekana hivi ni kiongozi labda katika jamii, naonekana naenda kutibiwa hii hali, hivi nitaonekana vipi? Nikasema wakati fulani mtu paka anasema yani niende pale pameandikwa afya ya akili, niingie pale na mke wangu pale, hapana, kule mimi siwezi kwenda. Kwa mtu anashindwa kwenda. Lakini wakati mwingine sonona hii huchanganywa na magonjwa mengine kama malaria, kwa sababu kuna wakati hii sonona inaweza ikaenda ikachanganyana na ile sababu nyingine ya kuchanganyikiwa, kwamba anapata hali ya kushuka, ni depression with psychosis, inamletea kuchanganyikiwa. Kwa tunasema itakuwa labda ni malaria imepanda kichwani, unajua huko Dar es Salaam mbu anasumbua sana. Kwa hiyo tunajikuta tunachelewa kuchukua zile hatua stahiki mapema. Lakini mwishoni tunakuja kuona kuna swala zima la unyanyapaa, kwamba sasa nitaonekana naenda kutibiwa, kwa mimi naumwa akili, mimi ni mgonjwa wa akili. Mtaani kuna maneno mnayatumia, nitayatumia tu kwa sababu ya kuelekeza, lakini usithubutu kutumia. Akipatikana mwanasheria mzuri atatengeneza pesa nyingi, atakufunga. Mtaani mna maneno mnayatumia, ila usiyatumie, nayatumia hapa ili mnielewe. Chizi, mwenda wazimu, dishi limeyumba. Hayo maneno yanatisha sana, si ndio? Na kila mtu anaogopa, mpaka mtu anasema we chizi nini, kwa sababu neno kidogo linaweza kumfanya mtu agafilike. Kwa mtu anapenda kulitumia, lakini usitumie hayo maneno, yana namna yake kisheria, watakufunga, yanaongeza unyanyapaa kwenye jamii. Huu ni ugonjwa wa akili kama ulivyo malaria. Kwa mtu atatibiwa, atapona. Kutumia maneno yenye unyanyapaa kama niliyotoka kuyatamka, hata sipendi kuyatamka kwa sababu sitaki hata yafahamike sana na watu wayaone ni kitu cha kawaida kuyatumia. Ni kitu kibaya, inafanya watu wengi washindwe kuja kupata tiba, waone kwamba nitakuwa labeled, nitaanza kuitwa huyu anakuaga na faili kule, huyu ni yule mgonjwa wa Pasco yule, na inafifisha watu wengi kupata tiba pale ambapo hali inakuwa mbaya. Nitakwenda kuwapa dalili, kwa sababu nimewaambia watu wengi wanapitia hizi changamoto. Nitawapa dalili. Dalili za sonona hujumuisha mabadiliko ya kihisia kama jinsi nilivyosema, mabadiliko ya kifikra, ya kiakili, namna yake anavyotafsiri mambo, namna yake anavyoyaona mambo, lakini pia ina dalili zingine za kimwili. Hapa sasa ndio watu wengi wakiziona hizi dalili za kimwili wanaanza kwenda kutibiwa mwili. Si niliwaambia mara ya kwanza, watu wengi wanapenda kutibiwa mwili, wakiona tu hali mbaya wanaenda kutibiwa mwili. Na anaenda vituo vyote, anasema huyu daktari hajui naumwa nini, huyu hajui naumwa nini, naona madaktari wote wameshindwa, niende wapi? Basi anaenda kwa waganga, kule ndo anaenda kutumbukia kabisa mazima. Sasa hizi dalili zinatokea kwa watu wengi, na tunasema ndani ya wiki mbili na zaidi. Sisi tuna vitabu vyetu ambao tunavitumia kubaini magonjwa, DSM-5, ICD-11, vingine kuanzia mwezi, wengine wanasema kwamba ndani ya miezi 6. Kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona hali ya mambo inazidi kupanda mlima. Kwa ni kuanzia ndani ya wiki 2 kwenda mbele. Hizi za mwanzo mwanzo, wiki ya kwanza, siku moja mbili tatu, tunasema ni ile unapambana tu na hali yako kwamba usitumbukie wakati unaniulizia mimi hichi sio tatizo, na unazungumza na ndugu zako, lakini umeshindwa hayo yote kukabiliana nayo mikiki, na siku zinavyozidi kwenda umaridadi wako unafifia, unashindwa kuwa miongoni mwa watu wa kwenye jamii, tunashindwa kukuona tena ukiwa maridadi, na mwisho unaanza kujitenga mazima, unakaa kabisa hapo hapo, uongeaji wako tena sio wa uchangamfu. Kuna dalili hizi za kihisia. Katika dalili za kihisia kunakuwa kuna hali ya kukosa raha au kuwa na huzuni kwa muda wa wiki 2 au zaidi, au kutokufurahia shughuli za kawaida za kila siku kama ilivyokuwa kabla kupata hii changamoto. Tunajijua sisi tabia zetu, tunajijua jinsi tunavyojihusisha kwenye jamii. Sasa inatokea anashindwa kufurahia yale mambo, anashindwa kwenda kama alikuwa anapenda kwenda kwenye kwaya, alikuwa na kawaida siku za weekend anapenda kusalimia ndugu, lakini amepunguza kufanya yale mambo alikuwa anayafurahia. Moja hapo nyingine ya dalili za kihisia ni kujilaumu au kujiona mtu mwenye hatia kwa mambo madogo madogo, na au wakati mwingine yale mambo yasiyokuhusu, yani jambo la mtu mwingine wewe linakupa taabu, na inaweza ikawapata hata wale wengine, anaangalia filamu mpaka anapata huzuni wakati watu wanaigiza kule. Hali mbaya sana ile, na ile sio kitu kizuri kupenda penda kutazama vile vitu, kwa sababu wale wanaigiza, unakasirika kabisa, mbona kamuua leo, nitalala vibaya. Unalala vibaya kwa sababu watu wameigiza, mtu kule kavurugwa na wewe unaumia, watu wanaigiza.
Sasa ile ni hali mbaya na inaweza ikakupelekea kwenye changamoto. Dalili zingine za kifikra au za kiakili, kutingwa na mawazo. Mawazo ndio maisha yetu, na tuliongea mara ya kwanza tukasema katika haya mawazo, sehemu kubwa ya mawazo yanayotutinga huwa ni mawazo hasi. Sasa huyu mawazo hasi yale ya kawaida ambayo tunapambana nayo yanazidi kuwa mengi na mengi na mengi, yanakuwa hasi mpaka yanakuwa hasi kabisa. Kwa hiyo yeye kuanzia yeye anavyojiona, kuanzia watu wote anaowaona, anaona watu wote mna matatizo na watu wote mna nia ovu na yeye. Kupungua au kukosa umakini. Unamwambia kitu hivi, samahani, ulikuwa unasemaje vile? Unajua kuna mambo napitia. Umakini unashuka. Ugumu au uzito katika kufanya maamuzi ya kila siku. Mbona unachukua muda mrefu sana kuwaza? Mbona unachukua muda mrefu kutoa majibu? Hebu subiri kwanza kidogo. Kuto kujiamini, kwa sababu kama watu wanakulaumu sana, umakini wako uko vizuri, kujiamini hauwezi kukaa vizuri. Kuwa na msaulifu mara kwa mara au kukumbuka mambo mabaya sana kuliko mambo mazuri yaliyowahi kukutokea katika maisha. Na ndio maana mara nyingi tunasisitiza unapoingia kulala, kwa sababu hakuna mtu ambaye wengi tunatiana shime kwamba kabla ya kulala basi usali, na hakuna sala ambayo inaongea mambo mabaya. Kuna sala inasema tuanguke asubuhi kwenye korongo shangazi. Sala zote tunaamini mambo ni mazuri, na katika muda ule basi unatafakari mambo yote mazuri uliyoyafanya kutwa nzima. Katika mambo yako uliyoyapangilia mazuri yote unasema ili nilifanikiwa, nilifanikiwa hivi. Unalala kwa shukurani nyingi. Lakini pia tunakuja kuona kwamba kujihisi hufai, kukosa tumaini katika maisha, mtu wa kukata tamaa, na mtu ambaye anaanza kuwa na mawazo ya kujiua. Sasa basi tena mimi siwezi kufika huko. Na tunajaribu kuyasema haya ili muyafahamu, kwa sababu tunaishi na watu, ili mshiriki mapema kuwasaidia kabla hali ya mambo haijakuwa mbaya zaidi. Dalili za kimwili: kuongezeka au kupungua uzito wa mwili. Na hizi dalili za kimwili ndizo ambazo zinawafanya wengi wakimbilie kwenda kutafuta tiba ya mwili. Na tunapima kabisa, tunaona mbona hakuna maambukizi, hatuoni dalili za kwamba kuna bakteria wameingia, hatuoni dalili kuna virus wapo, hatuoni hata kama kuna protozoa, lakini mtu analalamika tu. Kwa kunakuwa kuna hiyo hali kama hiyo, kukosa hamu ya kujamiana kwa wanandoa, lakini kuwa na maumivu endelevu, inawezekana ni ya kichwa, viungo vyote vina shida. Sasa unaanza kumuuliza hii hali ina muda gani? Hili ni swali la kawaida huwa tunawauliza watu. Anaweza akasema hii hali ina siku kadhaa. Na nyinyi mnajua mimi kwa uzoefu wangu, kwa sababu natibu magonjwa ya binadamu, ndani ya siku mbili tatu hali ya mambo tu ikishakuwa tofauti utakuja hospitali. Lakini yeye ukimuuliza atakwambia huu mgongo una miezi 6. Sasa unajiuliza miezi 6 anaishije huyu? Anaweza akaishi kwa sababu si anapata changamoto ya mawazo, na mawazo yanabadilika badilika. Miezi 6 anaweza akaishi, akarukaruka madimbu hivyo hivyo mpaka akatoboa miezi 6 akafika. Lakini changamoto ya mwili kila siku ni inapanda ngazi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, haiwezekani, tutakugundua. Lakini yeye ataishi nayo muda wa kutosha na maisha yataonekana yanawezekana. Kuna dalili za kitabia, nilishawaambia hizi shende lazima tabia yake mwishoni tutaanza kuona. Kujitenga na kupendelea kukaa peke yake, mwisho utashangaa ndo hata anajimaliza huko huko. Kukwepa marafiki au watu ambao mara nyingi alikuwa anapenda kukaa nao, au anaweza kazima simu muda mrefu. Hii ni simu kwa ajili ya mawasiliano, atazima simu muda mrefu. Kutokupenda kujumuika na watu, na tunakumbuka zamani alikuwa anapenda kujumuika na watu, hapendi tena siku za karibuni kujumuika kabisa, wala kuwa muongeaji katikati ya watu wengi. Kabadilika kabisa, sio yeye. Na tunamuona ni ndani ya kuanzia wiki 2, mwezi, unaenda miezi, yani fulani amebadilika kabisa, tabia yake sio ile ya kawaida. Kutokuwa na nia au kupenda kufanya vile vitu ambavyo alikuwa anapenda kuvifanya na kuvifurahia, lakini pia anakuwa na hali ya kulialia mara kwa mara.